Nini mtoto wa Mudi siku hiyo? Nimeongea na Aziz Ki, anakuambia siku hiyo hatakuwa hapigi blockbuster. Anakuambia atakuwa anapiga pira kwamba linaitwa iga ufe. Na nimekuambia goalkeeper la Kidaka namuua na bandama na figo na mvunja mimi. Na nimeongea na Max Nzengeli afisa kuchomekea. Anasema siku atakuja kucheza na suti pale, kwamba atakuwa anamshangaa tu. Akija kumshangaa imo.
Na suti.
Nimekwambia siku anakuja kucheza na suti. Na nimeongea na Mdathili haya, anakuambia zile nywele zile zinatikisika namna. Anakuambia siku zitakuwa kama kichugu namna hii. Kwa hiyo yule nani yule nungunu na unamuita nani yule anashindagi mpaka pasuke kichwa. Boko ambako kageuka kawa chula sasa hivi. Nakwambia siku hiyo yule akijaribu na mechi hii ni kuhakikisha ndugu yangu, wakimchezesha Bareke, wakimchezesha Boko, wakimchezesha Pili, wakimchezesha na yule Chama, hawa wote na waona kadi nyekundu zinawahusu. Kwa sababu unavyokwenda kumkaba beki kisiki yao, kwa sababu yule mwamba ukimkaba huwaga anabonya akija kunyanyuka hivi, kadi nyekundu inakulima kwamba umemfanyia faulo. Nimekuambia siku ya tarehe Jumapili na hatuna umbambamba, hatuboi hatupoi. Hizi kelele waambieni watoto wa Mudi watupigie siku mbili mbili hizi, na niwaambie siku mbili hizi bado siku tatu, wawai kwenye mafamasi wakachukue Panadol, kwinini, wakae nazo nyumbani. Tena ikiwezekana waende hata Karume pale wakabebe koti lile. Maana misitu kwa tunawatetemesha pale, wanatetemeka namna hii, unaambia kitu kwanza cha Mdathiri hicho, kitu cha pili cha Aziz Ki hicho, cha tatu hicho. Eh bwana, watakuwa wanatetema namna hii. Alafu tunaanikiza piga hao, piga hao. Mpaka dakika 45 za mwanzo tumemlamba tatu, kipindi cha pili wataonekana wale. Niwaambie mashabiki wa Yanga wagonge kivifua yale ya madebe tupu yale. Mimi nikiwaangalia watoto wa Mudi, yani ni weupe kama unga, tena dona ile. Nimekwambia tunaenda tunawagonga, tunawanyuka, tunawadufua. Nikiwa kama rais wa Tanzania, kwanza mimi naona kwanza jua, naona kama jua haliendi hivi, masaa kama yaendi hivi. Nataka yani siku ya Jumapili saa 2 niko Benjamin Mkapa. Na niwaambie mashabiki wa Yanga wote kwamba kama wasipokuwa na tiketi, wawasiliana na mimi rais wote Tanzania. Mimi na masponsa bwana. Nina Leonard Likadi kutoka Morogoro, ananiambia na kadi kama 50 hivi atanitupia mimi. Kwa hiyo mimi nitakuwa nagaia mashabiki. Nina mwamba mmoja kutoka kule pande za nani za Kahama, anaitwa Joseph Kahama. Ana tiketi 100, ananiambia ananigea mimi. Nitakuwa nawagea mashabiki. Nina mwamba mwingine nimempata juzi pale. Yeye anasema ni msevu kama muhasibu, muhandisi kutoka Zanzibar, kwa nimekutana naye juzi kwenye mechi ya Singida. Amesema ana tiketi kama 200 hivi. Sasa hawa wote nikiwajumlisha hawa, na waomba mashabiki wa Yanga kama watakuwa na sita sita wana viingilio wawasiliane na mimi. Nitawapatia tiketi saa 2 tuwe Benjamin Mkapa. Ila tiketi hizi sasa sharti na vigezo kuzingatiwa, uwe na jezi ya Yanga na kadi ya Yanga. Sisi tumeelewana?
Uwe na jezi?
Yaani mmoja uwe na jezi ya Yanga na kadi ya Yanga. Kwa sababu ukisema aje na jezi tupu, unaweza ukakuta limebeba hata jezi huko mtaani ya watoto limenunua hata limeomba kwa rafiki yake. Anakuja kwangu anampa kadi, mwisho wa siku naenda kuvaa jezi ya watoto wa Mudi na kukutana Benjamin kwa linanitenga. Kwa aje na kadi ili nithibitisha kabisa huyu ni mwanachama wa Yanga. Kwa vigezo kama hivyo, kama wanavyo, wawasiliane na mimi, namba zangu zile zile, na kuanzia kesho. Kwanza simu yangu mimi waga izimwi, wawasiliane na mimi rais wa yote Tanzania, sina mbambamba mimi. Wawasiliane na mimi, tutakwenda Benjamin Mkapa, twende tukaanikize, twende tukamfukuzishe kocha, twende tukamfukuzishe wale wazao waleta Mudi, twende tukamfukuze. Yani siku ya tarehe 5 agenda Bwile afe munu, kisimama mchale kisimama mpedo.
Bwana nikushukuru sana.
Mimi ndio rais wote Tanzania. Kwanza naweza nikawapongeza kwamba Ngwale TV pamoja na nani hawa? Wisport. Kwanza mimi nikionaga media imekuja pande za majua imenitembelea mimi. Yaani huwa uaga naiweka kwenye hadhi za kimataifa. Kwa sababu media zingine wanatusubiria mpaka tukutane Benjamin Mkapa. Lakini media kama hizo ambazo zinatufanya nyumbani, hizo naziweka kwenye range za FIFA. Yaani na nyinyi mko juu kama Yanga. Kwa sababu Yanga ipo kwenye range za FIFA na ndio maana inawania tuzo kule. Kwa hata nyinyi unaweza ukashangaa siku mbili na nyinyi mkaitwa na CAF kule, mkaenda kuwania kuwa na media bora. Tu mkaenda kuwania kwenye tuzo za media bora barani Afrika. Hamnaga mbambamba. Wazungu wanakuambia thank you. Waswahili tunasema asante sana. Wahe tunasema Pirumba.
Bwana nikushukuru sana.
Kwa karibuni sana maje. Unaona mimi ni Mtanzania eh. Watoto wa Mudi magoo yao mekundu yale. Sasa angalia hapa kuna nyekundu. Hapa kuna nyekundu. Sasa hebu angalia unapochukua kilemba hiki. Alafu kachukua na nguo ya Yanga. Ukienda kwenye mechi za kimataifa kule, CAF wale Kona huu Umoja wa Mataifa ukiwaona wanakuambia Yanga amekuja kushiriki mechi ya kimataifa, ila watoto muda akabeba ile bendera nyekundu, alafu akabeba na kilemba hiki. Umoja wa Mataifa ukiwaona wanasema Tanzania na China wamekuwa na ushirikiano katika umoja wa maendeleo ya nchi. Unaona? Kwa ndugu zangu niwapongeze sana Twirumba hela. Moses ni majina ambao kata kule kwetu kuna watu wanaitwa Moses. Sasa yule ukiangalia kiundani lile goli Moses pili goli la offside lile. Yaani refari yule akija kwenye sheria ya mwaka 1978 bala 38 kifungu inasema yuko alikuwa offside. Sasa tunakwenda kuwauliza goli zote mbili kwamba mimi mechi zangu mbili, mechi ya kwanza dhidi ya wauza lambalao waahidiwa milioni 500 wakajikuta natapika mpaka CEO wa Azam akatoka nakimbia kama kaibakoki mle ndani, kitu cha zizikicho kachapa tatu bila. Tunakwenda kuwaonyesha kwamba mechi ya mwisho ambayo tumecheza na nani, mechi ya mwisho tumecheza na Singida Big Star aka wakulima ambao wanasemaga sio watani zetu, sijui na wanasema ndugu zetu. Mimi katika Tanzania hii sina timu yoyote. Timu yetu sisi ilikuwaga ni Toto Africa ambayo sasa hivi haipo kwenye ligi kuu. Kwa hiyo ukiangalia uwiano wa mechi zangu za mwisho unaona ni jinsi gani kwamba mechi ya tarehe 5 hakika naomba watoto wa Mudi watuachie ule uwanja wasiende kabisa. Yaani watu watapata tabu kuwabeba. Maana watapata tabu kuwabeba. Ukiangalia siku mbili hizi kuna kauli moja inakuja anasema kwamba Mudi sijui Mudi yule. Nasikia karudisha zile kamati zote za ukinyemba, na ukiangalia watoto wa Mudi magoli yao wakitaka kukufunga ni mvua. Na kweli ukiangalia tangia juzi tuona katika jiji la Dar es Salaam mvua linamwagika kweli kweli, na ukipita kweli mitaani huku watoto wa Mudi hao wanatutambishia, wanakuambia unaona mvua hiyo. Kwa hiyo hiyo mvua kuelekea mechi ya tarehe 5. Sasa hao mganga wao kawadanganya, itakuwa waanze kuloga mvua itakuwa ianze kumwagika kuanzia Jumamosi kwenda Jumapili. Sasa mganga wao kachemka, sasa kaanza kuimwaga mvua tangia juzi mpaka leo, kesho, kesho kutwa. Na kuhakikishia mpaka siku ya Ijumaa tena kesho litagonga jua mpaka tunatafutana. Kuna cha mvua simbilisi, nimekwambia tarehe 5 na kwenda kupiga paka yule. Ushawahi kukutana na kipigo cha paka mwizi? Ndio tunachokwenda kumgonga siku hiyo.
Golini yuko Ali Salimu, msimu uliopita mkumfunga.
Shati lile baba. Shati mimi nina protector. Nimesema hivi, ukiangalia lile goli ambao walifungwa na EF, yule ana mwendo wa kutema. Unaona akipigiwa zile blockbuster one mezali kama za kina Aziz Ki huwaga naona kama moto, ana mwendo wa kutema.
Mbona Tanga mlishindwa?
Sasa nimesema hivi, ndo huko huko Tanga ukiangalia ile mechi kiuzuri ile ya Tanga ile tulimfumua Simbilisi, refari akanyosha kibendera akasema offside. Likaja goli la pili wakakataa offside, wakasema goli. Yani goli la kwanza likawa huku kipindi cha kwanza huku tukamlalua moja, wakasema offside. Tukaja kugeukia kipindi cha pili huku tukamlalua na huku chuma moja, wakasema offside. Mpaka mpira unakwenda kuisha pale, pia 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 kipenga kinapulizwa, ngoma buyu buyu, mwisho tukaenda kwenye matuta. Na iangalia Yanga mara nyingi. Yanga kwanza kwenye mambo ya penati, na ndio maana mimi Yanga tukionaga tumefika kwenye matuta. Kwanza kama nilikuwa uwanjani waga naondoka kabisa. Na kama nilikuwa kwenye kibanda umizo waga naondoka kabisa. Yanga huwaga ipigi mipira ya kutenga aka magoli yale ya hivi maisha ni kombolela butwa kwa wenzio. Sisi huko hatumo, sisi zetu ni kampa kampa tena imo, kampa kampa tena imo. Sasa kama uamini subiria tena, naomba marefari wa kibongo siku ya tarehe 5 tunaomba watuletee marefari wenye kusimamia sheria 17 za CAF, tena itakuwa jiongeze aweke mpaka 50 kabisa, na kama atasimamia sheria zile za CAF na za TFF, Simbilisi hawezi kutoka mechi hiyo. Nimekwambia tunakwenda kumnyoa mapema tu tarehe 5 hakika. Watoto wa Mudi nawaambia, nawahakikishia kabisa, na nawaambia na nawapa onyo na nawaigiza mpaka mameneja wa uwanja na walinzi wa uwanja, siku ya tarehe 5 waweke ulinzi kabambe, vinginevyo viti vile vitakwisha.
Wanasema wanachama wana Moses Phiri Onana.
Sasa huyo pili katika tangia ligi hii ianze ya msimu huu sijamuona mechi yoyote zaidi, nimekuja kumuona mechi ya juzi alivyocheza na Yefu ndo akapata goli la offside, wakatoka na piga saruti. Huyo Chama naweza nikazungumzia, yani ukizungumzia kwa watoto wa Mudi wasipomtaja Chama labda yeye sio shabiki wa Mudi. Yaani ule ni mzimu wao. Angalia mechi zao wakishakandwa, wakiona Chama hajaingia wanaanza kurusha mawe wakianikiza Chama ingie. Yaani ule ndo mzimu wao ujue. Ukiangalia hata kwenye mechi waliocheza na Wajerajera pale na nani Mbeya pale.
Walikandwa chuma moja mpaka mapumziko amekula kidude huko. Ndio mwisho wa siku wale mashabiki wakaanza kurusha machupa, ndio wanaona hanikiza, Chama ingie, Chama ingie, Chama ingie. Mwisho wa siku anaingia Chama ndio wanapata goli la kwanza la pili, ndio wanatupigia kelele. Nimesema Chama yule ukimkamata biashara imeshaisha. Huyo pili ambaye alikuwa hajacheza mechi kadhaa, tumekuja kumuona juzi. Sasa hivi ataonekana mgambo tu siku hiyo pale. Huyo Baleke ambaye sasa hivi amepewa lile goli la sadaka lawe, anataka kushindana na Aziz Ki.
Chama na Aziz Ki.
Aziz Ki ni kwanza msimu huu sisi mpaka sasa hivi ukiangalia Yanga haina mfungaji, yani mpaka sasa hivi haijulikani mfungaji ni nani. Watu wanakwenda wanamkamia Aziz Ki, anayekuja kuwaua mzee wa kuchomekea. Ukimkaba mtu wa kuchomekea yule Aziz nani yule mzee wa Max Nzengeli, mzee wa kuchomekea, afisa kuchomekea, anayekuja kukuua ni Mzize. Kwa huku kwetu sisi hakuna mfungaji maalum, ila kule kwao ukiwauliza mfungaji nani, watakutajia wawili ama watatu. Wataanza Baleke, watakuja huyo wanajiita si mkandaji, watakuja si Chama, watakuja yule mwingine ashindagi mpaka apasuke kichwa yule Boko. Sasa hivi kawachula tu, hamna cha Boko wala ni sasa hivi kawachula tu.